Hii ni Mtoro TV.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao si Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniafikia tena kwa mara nyingine kukaa kuzungumza na halaiki ya watu, watu ambao wataisikiliza makta hii. Mwenyezi Mungu aijalie iwe na ukweli ndani yake na ilete faida. Tunavyoendelea na mfumo wa tiba zetu hizi za asili katika kituo chetu Saidaliyatur Rahman, chemistry ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ama leo kwa mara ya mwanzo tunaizindusha tena dawa yetu ya asili mpya, ambayo dawa hii imepata jina, inaitwa Idhama. Idhama. Idhama ni neno ambalo limetajwa katika suratu Qiyama, allan najma idhama. Idhama ni mifupa, ni mifupa. Mfupa unaitwa azmu, mfupa. Kwa hiyo dawa hii inaitwa Idhama. Ni dawa ambayo ni nzuri, hutibu, inatoa na kutibu maumivu ya mifupa. Siku hizi kumeingia maradhi haya, mifupa inauma. Mara nyingi mtu sisi akiumwa na mifupa, ima ni homa malaria au homa ya kupandikizwa na mashetani. Mtu anapimwa typhoid hana, mtu anapimwa homa ya malaria hana, anasomewa hana, hata joto hana, lakini mifupa inamuuma. Mifupa ikiuma tena hauumi mfupa mmoja. Kwa kweli mifupa ikiuma ina maumivu makubwa sana. Unaweza ukajikumbusha tu siku gani uliumwa wewe na maradhi ya homa, unakuta viungo vyote vinauma kweli kweli. Au umefanya mazoezi squat kwa muda mrefu, push up, ukiwacha tu angalia vile unavyoumwa. Basi kuna watu wanapitisha maisha katika tatizo hilo. Basi tumetengeneza dawa hiyo, alhamdulillah, ni ajibu sana. Baadhi ya mimea yake hata ukiitizama katika internet unakuta imetajwa. Watu wamefanya uchunguzi sana. Wa nihna laqad iktashafna, na sisi tumefanya research mimea kama hiyo, kwa sababu Uislamu wetu umeeleza kila kitu, hakuna jipya. Inshallah hata yatokee maradhi ya mbeleni kesho, basi kwa mujibu wa dini yetu yatakuwa tayari yashaelezwa. Wewe unasema hivyo, Mtume kataja mpaka simu bwana. Mtume kaeleza mambo mpaka siku ya Kiyama yatatokea na yako mpaka sasa. Kwa hiyo hii inatibu maumivu ya mifupa, inatibu maumivu ya pingili. Mara nyingine pingili Katika viti tunavyokalia ofisini, kwa mfano kiti kama hiki, basi angalau hiki kiti kinyooke hivi kwamba unakalia makalio. Ukikaa hivi, basi ukikaa katika mkao huu unaweza usipate athari ya mgongo. Lakini wengi tunakalia mgongo kwa sababu kila kiti kimeinama kidogo hivi. Sasa we hujui, pale ndo unaumia mwaka mzima, unaanza kupata maumivu ya mgongo. Na yanaweza yakawa kasi yake ni kubwa, ukawa kama roboti, hata kugeuka uwezi. Wajua mgongo ukiuma saa nyingine hata shingo haifanyi hivi, lakini si hivyo. Hata magodoro baadhi, kama godoro si original, kama si original basi utakuta ukiamka unaumwa sana na viungo, hasa mgongo. Na ndio maana tukasema yale baadhi ya magodoro waweza ukamlaza mtoto mchanga akafariki. Sauli na mkunja bora jembamba ambalo linakaribia ardhi. Basi tuna vitu vingi sisi vinatusababisha maumivu kama hayo. Kwa hiyo dawa hii kwanza, maumivu yale ya pingili. Maanake mtu anaambiwa pingili zako zimesagika, anapata maumivu makubwa. Na hayo maumivu ndo nakuta watu wengi wanaswali, anaswali juu ya kiti. Na mara nyingine hata mambo ya mke na mume hayawezi, si mwanamke si mwanaume. So maumivu yake ni makubwa. Kwa hiyo dawa hii inashughulika na jambo hilo kulitibu kabisa, kwa sababu nayo ni maradhi. Inatibu mgongo na kiuno, inatibu maumivu ya magoti, inatibu vidonda vya tumbo pia ilivyo. Nitakueleza, inatoa uchovu mwilini. Mifupa kusagika, yale matatizo ya mifupa kusagika pia inasaidia. Na kwa nini isaidie? Kwa sababu kuna mmea, hakuna mtu ambaye ataubishia mmea huu. Ni mmea mashallah, hata mambo ya kensa unacheza nayo. Miongoni mwa dawa zilizochanganywa, nitaje dawa yake kubwa. Dawa yake kubwa iliyochanganywa ni mbegu za maparachichi. Maparachichi yako ya aina nyingi. Kuna maparachichi kama mayai, kuna maparachichi yanaitwa kidobeko, kuna maparachichi maji. Yani maparachichi mfano kama ardhi yetu ile ya Tanga, kwa sababu ni ardhi ina mimea mingi, yani kule unaweza ukatafuta aina za miparachichi mpaka 10. Kuna maparachichi mbegu zake zina chogo, kuna maparachichi mbegu kubwa, kuna maparachichi meupe, kuna maparachichi mpaka yanaitwa kizungu. Sasa kadri ya mmea wa mparachichi, usiwe unaipa miparachichi yote tu hukumu moja. Alhasil tu parachichi lenyewe mashallah ni tiba, lakini ukiacha parachichi ile mbegu yake, basi ile mbegu ya parachichi ikisagwa vile ipasavyo haina tofauti kabisa na mmea wa mremela au mmea wa mwegea, kazi zake karibia vinafanana. Watu hawajajua vidonda sugu hutibiwa na mwegea na vidonda sugu vya tumbo pia hutibiwa na mparachichi. Basi mparachichi na mdalasini ndani yake. Mdalasini huondosha uchovu na maumivu ya viungo. Basi humu umeingizwa dawa takriban 6. Hii dawa tukaitwa Idhama, na dawa ikishakuja kama hivi ishatibia watu ndio inaanza kuelezewa. Bahati nzuri katika kituo chetu masha Allah huaga hatuna ruhusa ya kuingiza dawa ya majaribio, isipokuwa jambo hilo tafiti njema imefanyika, imeonekana athari yake. Baada ya hapo tukiona manufaa yake ni makubwa, mtu kapoa, basi ndo nairuhusu nami lazima nizungumzie. Na mtafiti hasatan ni mimi, na ushakamilika utafiti. Manake mtu anayefanya tafiti na maana leo anagundua hivi, kesho anagundua vingine. Ni dawa nzuri na imeelezewa sana sana na wachuoni, wameelezea vitu vingi sana juu ya mimea kama hiyo. Miti ni dawa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubarikia Tanzania tuna miti mingi sana. Hii dawa hii ni dawa nzuri sana, ni dawa njema sana, parachichi ambayo iko ndani yake. Mtu mmoja akawa anasema, inshallah dawa za Sheikh Othman Michael zinatibu, lakini hiyo bei yake sasa. Akaulizwa, ushawahi kwenda kuuliza dawa? Sijawahi, lakini nahisi zitakuwa na bei kubwa. Sasa sawa. Hey, sisi tumefurahia ile kazi yake kusema alhamdulillah zinatibu. Kuna kijana wangu leo, na muhifadhi jina. Kuna dawa tumeielezea juzi ya inaitwa nini ile pawili.
Akanambia bwana, nimepigiwa simu kwa sababu ni dawa mpya. Nimepigiwa simu na watu kadha, akanipa idadi yao, wamesema dawa ni nzuri sana. Wacha hivyo. Alhamdulillah, hivyo ninavyoshukuriwa juu ya dawa za madonda ya tumbo, sijui moyo, sijui hububia, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ama za mashetani. Huwezi kuponya watu wote, lakini dawa ikiwa ina uhakika inachukua asilimia kubwa kuliko wachache. Hata hospitali za kiserikali wengi wanatibiwa, wanaenda kutibiwa na wengine wanakufa pia, japokuwa madaktari wote wapo pale. Lakini masha Allah, walokuwa wengi shukurani zao ni nyingi kabisa. Hata mtu kwa mfano kaambiwa dawa ni bei kadhaa, basi ile shukurani yake kwa kupata nafuu, mfano kama madonda hayo ya tumbo, basi huwa haioni ni kitu. Huwa haioni ni kitu. Mimi mwenyewe ni shahidi, pamoja na udaktari niliokuwa nao, lakini madonda ya tumbo yamenitembelea na dawa ninazo, kwa sababu sitekelezi sharti, sili kwa wakati na kuwabize sana. Mfano mfupi ni hapa hivi sasa. Tumeanza dhuhuri na ndugu zangu kameramani, tunafanya juhudi hii. Lakini wao wageni wangu nikawaambia mashallah, kwanza kuleni. Wamekula, tumekuja kuanza shughuli. Mimi sikula muda huo mpaka sasa hivi. Sasa hivi nikawaambia na kukimbieni sasa. Sasa hapa natibu huku naharibu, lakini nitajitahidi kuweka sawa sawa ili jambo. Lakini jeuri yote hii kwa sababu ile dawa nikinywa kijiko kimoja tu nishapata nafuu. Ni nzuri kweli kweli, masha Allah. Ni nzuri kweli kweli. Kwa hiyo haya. Kwa hiyo idhama hii, mwenye kuihitaji dawa yetu ya idhama zidi ya mifupa na vidonda vya tumbo pia ndani yake, akiitumia atapata unafuu, hata kama na athari za saratani, kansa, basi hii dawa itamsaidia sana sana, na inatibu mambo mengi sana tumboni au mwilini. Maana dawa inayotibu ulcers, basi uelewe inatibu allergy, basi uelewe dawa hiyo inatibu moyo, basi uelewe dawa hiyo inatibu vivyo hivyo bandama na figo na ini, inatibu kabisa. Na hii pia ni dawa baridi, si dawa chungu. Kwa hiyo mwenye mimba anaweza akatumia, mtoto mchanga anaweza akatumia. Kwa kifupi leo tulichokuandalieni masha Allah ni dawa hii hapa, ndugu yangu Muislamu. Hii dawa hii ni ya mifupa, lakini nilitaka kufanya kipindi cha pili, lakini hichi kipindi cha pili naona nikimalizie hapa hapa. Baada ya hii idhama kuna dawa nayo hii. Kuna dawa nayo hii, nielezee hii dawa ili nipate kufupilizisha jambo, lakini mnielewe. Nilishaielezea, inaitwa Aljuruhia. Lakini chanzo cha kusababisha leo nielezee tena kutokamana na faida zake, nilielezea mara moja tena, nilielezea haraka haraka tu kama sikuipa umuhimu vile, kwa sababu maradhi yenyewe ni shida, yanatisha. Wajua ni maradhi gani? Maradhi ya kansa. Haya maradhi ya kansa, kwanza jamii ishakuwa na hofu. Kwa hiyo mtu akiwa na maradhi ya kansa mara nyingi yeye anajua ni kifo tu. Mwenyezi Mungu awape afya watu ambao wana maradhi ya kansa. Nami nimewashuhudilia watu wa maradhi hayo wakifa wazi wazi. Maradhi mabaya sana, ni maradhi mabaya. Kwa hiyo ukiwa na dawa hiyo usifanye mchezo, uwe una uhakika inasaidia. Dawa hii mimea yake niliyoitengeza ni mimea ambayo nimebalance, haichagui ni kensa ya shingo, ni kensa ya ngozi, ni kensa ya jicho, ni kensa ya ubongo, ni kensa ya shingo ya kizazi, ni kensa ya tezi dume, haibagui, popote inapenya. Ni kensa ya chuchu ile ya ziwa inakwenda. Dawa hii ni dawa ya mashetani. Dawa hii ni dawa ya mashetani. Ni dawa ambayo kuna mwanafunzi wangu mmoja, mara nyingine mazuri yanatokana na mabaya. Nilimfundisha vitu vingi, lakini yeye akanibania dawa yake moja mfano wa hii, akanikatalia. Kumbe alikuwa anajua. Nikajua kumbe niko pamoja naye, lakini mwenzangu kumbe yuko na nafsi ya tofauti. Basi kamwacha. Nikafanya mwenyewe juhudi nikapata dawa hii, basi ikawa nzuri kuliko ya kwake. Nilikuwa na mama yangu mmoja, huyu mama alipata kensa ya ziwa ilimuondosha duniani. Basi hii dawa ya mashetani, ile mimea niliyoiweka humo, basi alikuwa kila akiitumia ile ziwa linakauka kabisa, tunasahau. Baadaye inaanza tena, nampatia tena.
Mpaka nikasema ala, niite ya kensa ni dawa ya kiasili? Nikasema hapana, wacha tu, mtu akija naambia dawa hizi sina, lakini inshallah tumia hii. Basi nikanyamaza mpaka kaondoka ulimwenguni, lakini nashukuru Mungu nimemsaidia kwa kiasi kikubwa, pengine imeongeza siku zake za kuishi. Ilikuwa ni dawa tu ya mashetani, lakini ile miti yake, kwa sababu pia mwegea huko ndani. Sasa dawa hii nikaikusudia baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu, miongoni mwavyo hata ukivitizama katika intaneti, mlongelonge. Mlongelonge ni dawa moja kubwa sana, watu hawajaijua kwa sababu ya kensa. Na hii nilochanganya kwa ajili ya mifupa, hii mbegu za maparachichi tumesaga, zimewekwa kwa uwiano maalum na baadhi ya dawa kadhaa za Kiarabu ambazo ziko ndani. Sasa hii dawa alikuja binti hapa, Mwenyezi Mungu amzidishie afya, kakonda maskini na harufu inamtoka, Mwenyezi Mungu amuongoe. Akawa analia na ananiambia, kaka, mimi ni wakufa kwa sababu nina shingo ya kizazi, kensa ya shingo ya kizazi. Ni binti mdogo, hata kuzaa hajazaa, na athari zake ni watu kutokwa na harufu, kutokwa na uchafu. Akawa analia, ambia mimi siponi kwa sababu mimi tayari hivi sasa nakufa, usaha ushaanza kunitoka. Sikiliza vizuri ripoti hii. Enzi hizo nipo Kiwalani, kipindi hicho nafanya tu tiba hizi, nafanya dua, lakini hii mimea sijaanza kuichanganya. Alinijia mama mtu mzima, maana mtoto wake wa kiume. Mama analia, anambia mwanangu we, mimi nina kensa shingo ya kizazi, nimeoza huko chini, naomba nikufunulie uone. Nikamwambia mama, mswalie Mtume, usifunue mama, wacha nikuombee dua utapona. Mwanangu, nitapona kweli? Mimi nakufa, wacha uone. Nikamwambia nishakuelewa unachouma. Sikupenda nimuone na sikupenda kumuona hata mbele ya kijana wake yule. Lakini ni kiasi gani namna vile amepagawa na ile hali, maana akijitazama mwenyewe analia, basi inaonekana mazingira yake yalikuwa ya kusikitisha sana. Mwenyezi Mungu awaponyeshe ndugu zetu wenye maradhi kama haya, inasikitisha sana wallahi. Mwenyezi Mungu atuongezee ujuzi, tupate ujuzi wa afya, tuwauguze watu, watu wapoe, watu wapone kwa njia mbalimbali biidhnillahil karim. Basi katika hali ile yule mama nikamfanyia maombi, nikamsomea. Kwani kesho aliamka bwana, akafariki yule mama. Nilisikitika sana na niliona huruma. Nikasema basi kifo kimeandikwa, kifo kimeandikwa, lakini haina neno kwa sababu nimemfanyia dua. Basi yule anti yangu au shangazi yangu aliokuwa na kensa ya ziwa, basi kila saa alikuwa akiniambia, unahisi nitapona Sheikh Othman? Nikamwambia utapona mama, mbona unapata nafuu? Inaonekana tumeichelewesha. Lakini nampa dawa linakauka. Mwisho kabisa akawa nakaa, alisurvive siku kadhaa kwa sababu alikuwa anapata maumivu makali kweli kweli. Lakini mwisho kabisa alikufa. Alikufa yule mke wa mjomba wangu, na kweli tulienda kumzika Tanga. Kaburini niliingia naye, machozi yalinitoka, na mimi ndo niliswalisha sala ya jeneza. Ilikuwa inatia huzuni sana. Alikufa wala hana umri wa hivyo, maradhi mabaya. Lakini pia kuna mzee mmoja namstiri jina lake, lakini ni mzee tunamuita Hamama Masjidi, njiwa wa msikitini. Huyu mzee kuna masjidi maskini na hifadhi. Basi anauliza swali, watu wanacheka, lakini ni swali la sheria. Nilikuwa kwa khutba ya Ijumaa, nikamaliza khutba ya Ijumaa, waumini pale wananipenda na mimi ninawapenda. Basi akauliza swali, akasema, Sheikh Othman, mimi nina swali. Hivi mbu akikung'ata anapata dhambi yule mbu au hapati dhambi kunywa damu yako? Watu wakacheka. Na wewe kisheria akikung'ata itakiwa umlipize au umfanye nini? Watu wakawa wanacheka, lakini nikamwambia hilo ni swali la sheria na ametajwa na ulama sheria. Nikalielezea, watu wakapata faida. Basi alikuwa yule mzee ananipenda, basi nikawa namuita mzee mbu, basi tunafurahi namna kama hiyo. Tumecheka vizuri. Miezi kadhaa inakuja, kwa sababu ni mcheshi, lakini amekuja unamuona kabisa huyu mtu yuko hoi taabani. Mfano kuna yule mzee wetu wa Kiislamu yule, kwa mashallah akifurahisha jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkubalie kheri zake.
Mzee nani, King Majuto, aliugua yule mzee yule, lakini kwa sababu ni mcheshi, unaona tu kwamba huyu anajitahidi, lakini unaona sura haikubali tena, ishadhoofu. Hasa mtu kama yule ambaye unamjua ni mtu mcheshi, ukimwona sura imeshika usirias, basi ujue huyu anaumwa. Kuna mwingine hata haumwi, basi ni wakununa tu. Sasa huyu mzee ni mcheshi, lakini siku alonijia nyumbani huyo mzee wangu wa msikitini, naona anacheka lakini hafungui mdomo. Naambia vipi? Akaambiwa anaumwa. Unaumwa nini? Akafungua mdomo wake, nusu nikimbie. Ule ulimi ule umepata kansa, umepasuka pasuka, haifai hata kutizama. La ilaha illallah. Umefikia hivi? Ni kansa ya ulimi. Basi watu wote hao wanakujaga kama kunipa tadhkira. Nikamwambia inshallah mimi nitakufanyia tafiti hii habari. Yaani tumeongea leo, kesho yule mzee akawa amefariki. Haya maradhi. Kwa hiyo watu ambao wamefariki mbele ya macho yangu juu ya maradhi haya kwa kweli ni wengi, lakini alhamdulillah wanapona pia, wanapona madawa, watu wanajitahidi hospitalini, madokta wanasimama na wao, mionzi inachomwa na watu, alhamdulillah wanapoa. Lakini bila kusahau ni juzi, mwezi haujaisha, pia nimetoka kumzika mjomba wangu, naye alipatwa na maradhi hayo hayo, kensa ya tezi dume. Kwa kweli ni maradhi mabaya sana, min sayyil asqam. Muislamu katika kuomba dua zako usisahau kumuomba Mwenyezi Mungu akuepushie maradhi ya figo, akuepushie maradhi ya ukimwi, akuepushie maradhi ya ini, akuepushie maradhi ya bawasiri, akuepushie maradhi ya kensa, akuepushie maradhi mabaya kama haya. Usisahau kabisa. Sasa hii dawa Aljuruhia imeandikwa hutibu maradhi ya kansa, hutibu uvimbe aina zote, hutibu sukari, hutibu figo na ini. Hii ni dawa nzuri ambayo niliichanganya. Anti yule alikuja akanambia, sasa niko na tatizo moja kadhaa, shingo ya kizazi, na ustadhi, nina wasiwasi, mimi nahisi nitakufa. Mimi nikamwambia nafikiri wewe Mwenyezi Mungu kakuleta, kuna dawa nimeifuatilia vizuri kabisa, dawa hii nimeifuatilia vizuri. Sasa hii dawa hii nitakupa wewe, unaianza wewe, na wewe ndo umekuwa jaribio ya dawa kama hii. Hebu kaitumie, tuombe Mungu, fanya istighfari zako, fanya dawa zako, tumia hata raka mbili kabla ya hii dawa kuitumia, mwelekee Allah, na mimi nakuombea. Yule dada alipokwenda kuitumia akaona uchafu mwingi umemtoka, afu ukakata, harufu ikakata. Akaja yule dada akaambia, niongeze kopo la pili, sitaki unipe dawa nyingine tena. Maumivu nilokuwa nayapata hamna kabisa. Na wallahi jana amenijia tena, ile afya yake imerudi. Anasema ustadhi, inawezekana mimi napona, wallahi inawezekana mimi napoa. Hali zote alizokuwa akizipata anasema hamna. Mimi nikamshukuru Allah. Hata usiku katika sala zangu nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu itilie taufiki nayo hii. Lakini mtu mwingine katika watu wengi ambao nimewapatia kidogo dawa hii ni ndugu yetu mmoja, nchi aloitoka nayo itabidi ni mstiri. Huyu ni ndugu maskini amepata mtihani, na mtihani ambao Allah amempa akapata kensa kwa sababu ya bawasiri, sehemu ile ya kujisaidia muda wote na mtoka maji mabaya, mpaka ametobolewa hapa. Kanionyesha mfuko wake, anajisaidia sehemu hii. Kaambia ustadhi, mimi najisaidia hii. Sasa ustadhi, mimi kama unazo dawa hizi za kensa nisaidie. Nikamwambia kuna mama nimempa dawa hii imemsaidia, inshallah haina ubaguzi, hebu tumia na wewe, pengine Allah akaleta shifa. Basi nikampa ndugu yangu yule, nilivyompa juzi kanipigia simu kaniambia, ustadhi, wallahi nakushukuru sana, mimi nahisi napoa, kidonda kilikuwa hakikauki, sijui kafanya operesheni mara ngapi. Nikamwambia ndugu yangu, naomba unihakikishie. Akaniambia kabisa kabisa. Nikamwambia alhamdulillah. Kwa hiyo dawa hii, wale ambao wana maradhi hayo waendelee kwenda mahospitalini, lakini pia wakija pande zetu tutawapatia aljuruhia, na wenye matatizo ya mifupa pia tutawapatia pia idhama insha Allahu khair. Na kuna matatizo yanatokeaga haya kukauka kauka damu, inshallah nayo Mwenyezi Mungu atujalie dawa yake hatuna, tukiipata tutakuambieni inshallah.
Na msiwe na wasiwasi, hizi dawa ni kawaida yangu. Sasa hivi muda si mrefu nitakutajieni na changanyana nini na kitu gani ili watu waanze kutumia. So vyote hivi ni vyakula tu hivi, vyote hivi ni mimea tu, vyote hivi ni matunda tu. Kwa hiyo inshallah khairi nitakutajieni masomo haya, lakini si kwa leo, si kwa leo, kwa sababu hizi dawa tunazichambua kutokamana na program maalum. Leo tunatoa hii, kesho hii. Kwa hiyo kuna ambazo zimetangulia bado hatujamaliza kukufahamisheni ili watu wajifunze, isipokuwa inshallah khairi zikishafikia wakati wake hizi nazo nitakuja kukuchambulieni. Jinsi ya kutupata sisi, jinsi ya kutupata kwanza ni mawasiliano. Tunazo simu namba takriban hata 10 zinafika. Kwa uchache, angalia karatasi hii, nimekuandikia namba za simu vizuri. Hii karatasi kuna Voda, kuna Airtel. Angalia mwenyewe usipate tabu, sawa eh? Na makameramani pia tutawaomba muda wote namba ibaki pale pale au itembee kila dakika 2 ili wazione mara kwa mara. Marake unakuta comment mtu pale chini anasema shekhe, naweza kukupataje hivi eh? Nigandishe. Haya, hapo nimeigandisha, nimeambia niigandishe ili upate kuona vizuri inshallah.
Afu geuza upande wa pili.
Upande wa pili hamna. Haya, nafikiri simu zingine hizi hapa. Naam, zote hizi pigeni ndugu zangu, mtapata kuhudumiwa inshallah. Hizi zote pigeni. Tupo Dar es Salaam, nchi yetu ya Tanzania. Tupo wilaya ya Ilala, Buguruni, Rozana. Na location nilishawahi kutoa vivyo hivyo katika simu, na nitawaomba inshallah makameramani siku nyingine hawa watupigie location kuanzia pale barabarani mpaka hapa. Mtu ukifika Rozana tu pale fika. Lakini nitoe angalizo moja. Mara nyingine ukiingia hapo stendi Rozana, kwa wale wanaokuja, waweza akamkuta mtu au ustadhi katandika dawa zake, basi wananunua afu wanaondoka, wanajua ndio Sheikh Othman. Sheikh Othman yupo na ofisi. Sheikh Othman yuko na ofisi, kwa hiyo lazima ufike kwenye kituo chetu na uonane na mimi. Na mimi si ghali, maisha yangu mengi nipo hapa hapa, na bahati nzuri njema ofisini kwangu pia ni maskani pia vile vile. Ni eneo hilo hilo ambalo pia naishi. Kwa hiyo pengine hata nikiwa mgonjwa utaniona tu. Na mara nyingine ukipiga simu mara ukaona kapokea mwanamke, mara nyingine kwa sababu unajua tena hali hizi, kuna wanawake na wanaume wote wana maradhi. Kwa hiyo pia tunawashirikisha wanawake katika kupokea simu. Kwa hiyo ukiona kapokea mwanamke usiseme umekosea, hujakosea. Kama jambo lako ni la aibu, mwambie tu naomba kuongea na mwanaume, mambo ya kiume basi. Iwe ni nguvu za kiume, iwe sijui ni ndoto za tendo la ndoa, basi utajielezea insha Allah. Na jambo jingine, mara nyingi sana nazungumza na watu, lakini mtu anasema we si Sheikh Othman, ni mimi, ni mimi. Na ukiona hujaridhika unapiga video call, kwa sababu saa nyingine yani unavyoona hizi nini hizi social media, vyombo hivi vya electric, si kwamba kwa sababu kuna mic hapa, kuna boom mic zina resistance voice. Kwa hiyo haiwezekani sauti unayoisikia kwenye vyombo ikawa ni sauti ya live, lazima zina change kidogo. Lakini pia simu mara nyingine zina change sauti. Kwa hiyo voice inaweza ikawa ina change kidogo, lakini ni muhimu ujiridhishe insha Allah. Ni muhimu ujiridhishe insha Allahu khairi. Na popote pale utapata huduma zetu 24 saa, 24 hours tupo pamoja na wewe. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asante, nikushukuru.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndiyo huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.